For instance, when I was single, I never bought a land. I never bought a vehicle. When my wife came back, I bought my vehicle. I bought my land. Huh? Winje maber. You know, people think that kwanza nakumbukanga Cindy niliwahi niambia kitu siku moja. Eh, Collo umeoa wewe hata hautagiftiwa, hautapata hata pesa ya TikTok, wanawake sasa watakutoroka. I told her, mimi ni Collins Omondi, Chief Cartel 001. Kabla hii mwaka ishe nitakuwa millionaire. Niliambia Cindy. Right? Yeah. So most of these people think that is why akina MC Chris hawajaoa, akina Malisafi, akina Evans, akina Don Gray, because wanaoa wamejua wakishaoa wataachwa, wataacha kusponsiwa, wataacha kuwekwa, ni heri wapike live kwa kamera. It is obvious to them. Okay? So it is not a, guys. Nani mwingine? Very fast. Taja mtu ako na ndevu na ameoa hapa TikTok. Huh? So don't talk about ndevu. It is not about the ndevu. So, yeah.
Nani? Donkey handi.
King Master. Labda la ati Evans Kenya. Huh? Hata I'm sure ako live analala kwa kitanda. I'm very sure.
Lakini mtu na mtoto.
I'm sure ako live analala. Tisian. Tisian amewekwa na gifters kama 50. Ukishawanyonya I love the way uliruka ule day ile siku kwa live. Ruka yeye kabisa. Ukishanyonya half a million ruka. Saa hii wape baby boy, wape baby girl. Wape mashida zako zote. Ukishanyonya uone amekuwa serious na mapenzi unatoka. Sisi ubaya tukitoka tunapelekwa jela. We uzuri hamwezi pelekwa jela. Ukiona amekuwa serious na mapenzi toka yeye bana. Hai, kwani ni kesho tutakuchangia. Mali chafu, mali chafu kwa ndevu gani? Mtu masafi yake inakaa, masafi ya mali safi inakaa barabara yenye imejengwa. Eh? Barabara yenye imewekwa zile mawe kwa barabara. Iko na masimo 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 masimo. Eh? Peter Kioi. Eh? Mkitaja Peter Kioi nasikianga tu kitu moja. Kitu King Master aliambia Peter Kioi. Hey! Mtu akitajaga Peter Kioi nakumbuka tu kitu King Master aliambia Peter Kioi. Hmm? Bwana ya Trisha. Wewe wachana Trisha Khalid. Trisha Khalid is not a TikTok drama queen.
It's not our equal.
Trisha Khalid is not your equal. Au ni wanawake wenye huyu ni mwanamke mwenye ako na class kidogo. Mnaweza taja au wa kawaida. Taja watu wa kawaida. Nataka hoodie, panda kwa guest haraka haraka queen. Enda kwa video yangu haraka haraka. Video nimepost colors na sizes na hoodie. Waenda pia comment vibaya. It is allowed. Nikiwa nyama vile Kayole na welcome. Tribal chief ulisema unachukua nguo na hujachukua. Tribal chief bana matimi bwana. Ha? Kondoo family ni gani tena? And by the way guys, as a very young couple, as a father to the young couple in my house, I am happy and I am very much amazed by the young couple goes by the name Musisa family. The Musisa family has been doing good and I love their courage. Okay, despite having a small wife like mine, no, a young wife like mine, the Mziza family are doing good, okay? Yeah. You see, enango Omondi. But you will be crying in class next year. Okay, the Mziza family are doing good, so I have to give them their flowers. Mziza family keep pushing, okay? Yeah. Kabisa, you know, most of the time mwanaume akioa, wanawake wanajaribu kujitenga na yeye. That is when God intervenes. That is when God intervenes. For instance, when I was single, I never bought a land. I never bought a vehicle. When my wife came back, I bought my vehicle. I bought my land. Huh? Winje maber. You know, people think that kwanza nakumbukanga Cindy niliwahi niambia kitu siku moja. Eh, Collo umeoa wewe hata hautagiftiwa, hautapata hata pesa ya TikTok, wanawake sasa watakutoroka. I told her, mimi ni Collins Omondi, Chief Cartel 001. Kabla hii mwaka ishe nitakuwa millionaire. Niliambia Cindy. Right? Yeah. So most of these people think that is why akina MC Chris hawajaoa, akina Malisafi, akina Evans, akina Don Gray, because wanaoa wamejua wakishaoa wataachwa, wataacha kusponsiwa, wataacha kuwekwa, ni heri wapike live kwa kamera. It is obvious to them.
Okay? So it is not a, guys, enda tu uoe. Sometimes you it is maze age.
Marriage comes with blessing.
Sawa sawa. It is age. Mtu anakaribia 42 years old na hujaoa, bado hadi unaekwa na wamama wa US. Unaekwa sijui wamama wapi.
Mama mwenyewe na
Kuwekwa wachia vijana wadogo kama age around 0 to 25 years. From 0 to 25 years. Hapo ndio unaweza wekwa.
from 17.
From 26 years sasa go ahead msee. Inamaanisha sasa amekisha kufungua kile kidogo. Changamuka. By the time unawekwa save hizo pesa kidogo kidogo, alafu ulete kichwa upelekwe jela urudi, alafu ufungue biashara. Yeah. Hivyo. Weka kichwa tu, baby nipe watermelon. Weka tu kichwa tu ujifanye umekasirika. Sawa? Eh. So hivyo ndio maisha iko. So waambie ni waoe. Ati yo I am not ready. What ready? Naji niambie. What ready? As a man, learn to kujisimamia. That is where you will be responsible person even in the near future. Most of you mnasimamiwa. Sasa mnaweza niambia nini? Hamwezi niambia siet. Most of you, most of them wanasimamiwa. Huh? The moment you have a woman in the house, that is when you know how to be responsible. Asubuhi lazima wakule, whether you have money or not, whether or not you have money. Lazima wakule asubuhi. Lazima wakule lunch. Lazima wakule usiku. Lazima kuna emergency. Mtu ni mgonjwa wakati yenyu, wewe mwenyewe ni mgonjwa. Lazima wavae nguo. Lazima waende nje wapumue. Lazima stima iwake kwa hiyo nyumba. Lazima hiyo maji nyumba ikue. Lazima ilipwe. Ha? Najma, Najma, thank you so much. Utani nini kwa line nini live yako. Sawa? And may God bless your business, Najma. Tunaelewana? So hizi ni responsibilities takataka zinaogopa. That's why you see very old men cooking live on TikTok at they are single. Si ati they are single, wasichana wa Dubai, Qatar, Saudi Arabia wapi ndio wana target, walipiwe rent free, nyumba free, walifanywe shopping free in the name of babe, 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 babe. That is it. That's the kind of life they're doing. That is why hawezi niambia siet. Hakuna any TikTok man anaweza niambia siet. Maybe hata Baba Talisha afadhali. Baba Talisha is doing good.
Is married with two.
He is doing good. At least I ameoa and is focusing. Okay? The rest. Kazi ni kuchana ndevu. Oh, you look cute. You look cute. Kazi ni kuambiwa you look cute.
Lakini babe, unakuwa na issue gani na watu? So tena hata ishi maisha yake huko.
Huh? Huh? Hawataki responsibilities. Mimi nasema babe, unajua mimi nasema kweli. And that's why I don't have friends. Mimi sinanga rafiki. I'm a one man army calling someone kwenye mavela. Uje mabaya. Hawatakangi nini? Hawatakangi responsibility. Bwana bro, the moment umeoa, hiyo nyumba lazima stima iwake, lazima ilipwe. Hiyo nyumba lazima chakula ikulwe, lunch, breakfast, supper.
Ukioa na uache umalaya utakufa.
Okay? Lazima mtoto akule. Lazima bibi akule kama kuna mtoto that is. Lazima bibi akule. Lazima wewe ukule, lazima mvae nguo. Lazima mfanye, lazima mzazi ushughulikie. Lazima haikuangi rahisi bro. We use a lot of money. A lot of money. A lot of money. It is a lot of money that ukikaa chini unasema, hey, kumbe I am rich. Kumbe I am rich. Hey, kumbe I am rich.
Lazima bibi yako akuibie.
Hey,
Eh, sikia vile unasema ati eh.
so ni kujituma. In other words inaitwa kujituma.
Mimi si bibi yangu baby.
Sawa. That is why you see old women, old, I mean old men cooking live on TikTok. Unashindwa what is happening in the society? Hawataki responsibility. Most of them are there too. Hey, naitwa Koloni kwenye mavila, be kidogo kidogo. Babe, kuna issue fulani na pesa ki. Sijui nini nini, ashaomba rent, ashalipiwa. Na nielewa. Sijui nini ashaomba na ashalipiwa. That is it. Most of them hawataki kufanya nini? Majukumika. Na mimi kuna mtu nakopanga ni kwenye mavila Kayole ba, namba iko kwa bio nikujie. Si mimi nasema kweli.
Napenda kukujiwa.
Hawataki kujitumika. Ah, hii ni watermelon. Watu wawekwe. Wacha nigeuke.
Kwani babe, nani kama
Hawa wasichana hakuna mtu huwa anaforce kuwatumia pesa, muwekwe. Evans nani nani msijaji. Hata msitafute kazi. Eh? Mmoja nakula watermelon nimeshageuka tena. Muwekwe. Muwekwe bwana. Eh, kwani mnaforce hao mademu kuwatumia pesa? Wasikuje kutuambia hapa. Muwekwe. Hakuna demu unaforce kukutumia pesa by the way. Si ndio? Acha inapita kiu guys. Acha inapita kiu.
Achani na Peter Kioi, sawa? Achani na Peter Kioi.
Babe, unanipeleka kwa festival, mpaka kwa festival. Mimi si mramba. Baba,
Ati you know, I have a choice. Nisikia mwingine akijitetea juzi, you know, si kila mtu anapenda watoto. Not everybody wants to be somebody malaya. Na unadinyana huku nje ma left, right, center, usiku kwa klabu, kwa nini? Lakini men. God's princess.
stop.
Guys, wacha nikuambie. Sawa? Mimi naye nawaambia siri. Ukiona any woman ako exactly 33 years and above, huh? Anakuambia ako single. Ukiona any man 35 and above anakuambia ako single.
Mama ako single. Na ako 48. Mama ako 45.
Ukiona any man ati ako 35 years old ati ako single. Maybe nipe chai. Ujamaliza kukula chai ndio inakuja.
Chai na mkate. Yeye amesha asikii njaa the whole day.
Where were they when languishing in poverty? Nikiteseka mlikuwa wapi? Sasa hivi unakula sana. Nikiteseka mlikuwa wapi nikilala njaa? Huh? Where were you when I was sleeping hungry? That's when you want to be like, oh, unakulanga sana.
Baba, unajua ulikuwa second born wangu wewe. Nilikuwa najisikia kwa hii ni tamu.
Napea hawi chakula na sahani ya hawi. Omondi. Good morning. Mimi mimi nikuacha na kuacha.
Where are you going?
Nataka kukimbia Embakasi.
Sinjaa feed her, ngoja mtoke na haya.
Mvalishe nena eh.
Ngoja mwanze kukula omena. Nataka mtu wangu ni njaa, na umeshiba.
Kule ulioa ukiwa na miaka ngapi?
Ukiwa na 19.
Wewe ni Omondi ena ngong?
Wewe ulikuwa na hapo huko umefika 20, si ndio? Ulikuwa na 19.
Mpe chakula haraka basi. Mpe chakula haraka haraka. At 19 years nilikuwa nimeshaoa. Wewe sasa hizo ulikuwa 13.
Ah.
Sijui 15 ama 13. So nataka kupakia hizi vitu zote. Niende na haya.
Kuja baba. Ah. When you go to the car, vroom vroom baby.
Ni text inbox, ni text WhatsApp, namba ndio hii hapa. Namba ndio hii hapa. 57567938 Collins Omondi. Ni text WhatsApp, weka oda yako WhatsApp haraka haraka, lipia oda yako nikuletee nguo. Kuna niwe Kolo, mimi nimebiwa hapa online. Siwezi lipia nguo kama I'm like, mimi ni Collins Omondi. Siwezi iba 3000, sijui 1000. Mimi naweza iba 1000. Kama design inaitafuta na 1.2 million haste. Wewe unatafutia 1000 bob. Huh? Kama design inatafuta na 1.2 million and above, wewe unatafuta na 1000. Siwezi ibia mtu 1000, sawa? Tulieni guys. Unalipia nguo yako unaletewa. Hizi zote ni nguo. Hizi zote zimelala hapo ni nguo za watu. Sawa? Hizi zote.
Wow, baba po.
Ni parcel zinangoja tu kupelekwa.
Kai babe, unaona? Pale kuna duka ingine ipo pale.
Sawa?
Jana nenda, wewe nenda hapo, kuna gari yenye inakuja inatoa kwa gari inakuwa robot.
Si zile za kutia.
Unataka kuuliza saa nyingine?
Sasa unajua hayo bado hajui hizo. Ndio maana simba yingi. Si ndio ingine supermarket kubwa vizuri. Lakini ukimletea hapa atagonganisha majui bado. Mpaka
Anajua. Si nilimwona jana akicheza nayo hapo Masai alinifungulia.
alikwambia anajua.
Eh, baye mtoto wangu ni 1500.
Ayambaie basi. Mimi sikuona uzuri. Si wewe ndio uliona? Si wewe ndio mzazi? Nibaie.
Si nitakuibia.
Na haya, by the time unaniibia nitakuwa nimeshaenda kununua kitu nikatupa. Natasha?
Mbona unacheza manguo hapo juu sana? Unaona unavunja sahani.
Natasha?
Eh, mambo
Hi Natasha.
poa,
Mwambie.
niaje? Mi naomba tu 200 ya breakfast, lakini niko na njaa.
Sawa. Toa profile picture kwanza kutie kwa bichi na kama mzungu na una pesa. Weka profile picha na kaa njaa. Au unanipigia haki. Guys. Guys, anybody calling me? Anybody calling? Hebu nipe simu yangu. Ah, son, stop. What are you doing? Why are you dropping all your vehicles? Leta hiyo, nipe hiyo karatasi hapo.
Nipe. Nipe. Nipe hiyo. Nipe hii. Nipe hii. Nipe.
Ah, kumbe nasikianga maneno.
Ufike mtu wangu ni mjinga.
Siku hizi ukange filter eh. Wewe ni swahili hivyo.
Ah.
In the next 120 seconds naenda WhatsApp. So nafunga live. Chukua namba yangu. And text WhatsApp.
Itakuwa.
Ukikuja WhatsApp kuja Collo kuna 800 nataka 9. Na unaweza kuongea 200 out of good heart. Who knows?